Mambo vipi, mambo ni aje? This is Recap kutoka hapa Lokoma TV. My name is Mr. D Patrick. Cha kufanya subscribe kwenye YouTube channel yetu hapa ili kuwa moja kati ya mshikaji wetu, lakini pia usiache kutufuatilia pale Instagram kama Lokoma TV. Na leo kwenye Recap bwana, tuko na story kuhusiana na huyu mwanamuziki mdogo, kijana mdogo ambaye alivuma sana and then sasa hivi hasikiki kabisa, amekuwa kimya, hakuna analosikika hata kidogo. So huyu anajulikana kama Bright, Bright the Future. Unajua Bright ni miongoni ya wasanii ambao walikuwa wametamba sana na walitoka kwa mkupuo. Like tukiwazungumzia wakina Bright ndo hapo hapo tunawazungumzia wakina Kili na wasanii wengine mfano Chidi ambao wao walikuwa kwenye management ya Kings Music, lakini huyu Bright yeye alikuwa kwenye management yake haikuwa maarufu, lakini alikuwa na mtu ambaye anamsimamia na ikapelekea yeye kupata mafanikio makubwa sana kwenye mziki wake, including alitoa nyimbo kubwa alizofanya collaboration na wasanii wengine wakubwa zaidi kama wakina Nandy, kwenye nyimbo Wamebadilika Sana, lakini pia amefanya nyimbo nyingi kama na wakongwe wa muziki wakina Khadija Kopa, wote nao hao walifanya nao muziki, lakini imefikia muda akawa yupo kimya kabisa, hasikiki. Hata hivi leo ninavyoongea hasikiki kabisa, like mziki wake umepotea. Sababu za kupotea mashabiki zake na watu mbalimbali wakawa wanaendelea kujiuliza. So maybe wengine wakawa wanadhani labda maybe ameacha mziki, wengine wakawa wanadhani labda maybe hakuna vitu havijawa sawa, despite ya kwamba alishawahi kuwa karibu sana na msanii mwenzake Belle 9 ambao wote wametokea Morogoro, lakini ukaribu huo ukaisha. So what the wrong, yani what's wrong mpaka inafanya mpaka Bright apotee, like nini tatizo, nini kinasababisha mpaka Bright haonekani kabisa? So yeye mwenyewe ameamua kuweka wazi kuhusiana na tatizo lililofanya yeye asisikike kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti na kusema anatafuta management. Ikitokea kuna mtu yoyote, kuna bosi yoyote yuko somewhere anataka msanii wa kumsimamia, yuko tayari kabisa, na anahitaji nguvu kubwa sana ya usimamizi ili kazi zake ziendelee au zizidi kutoka, kwa sababu amekiri yeye mwenyewe kupitia huo ukurasa wake wa Instagram ya kwamba yuko na hali mbaya sana kimuziki. So Bright anatafuta management, yuko na hali mbaya sana kimuziki kama yeye alivyosema, lakini kipaji chake ni kikubwa sana. Like mabosi hao ambao wana kazi ya kusimamia wasanii hawamuoni, or there is something like, unajua kuna tabia nyingi za wasanii ambao maybe wahusika au mabosi wenyewe hawazitaki, au labda there was a problem, labda ndio maana Bright ameshindwa kupata management. Hayo yote ni maswali ambayo tunaendelea kujiuliza, kwa nini aseme yuko na hali mbaya sana kimuziki. So wewe hapa unaitusikiliza sasa hivi, unadhani Bright akienda kwenye management gani atatoboa zaidi? Like akipata msimamizi gani atatoboa zaidi na mziki wake utaendelea kwenda mbele kama ambavyo ulikuwa unaenda mara ya kwanza? Kwa sababu yeye amekiri kabisa anahitaji msimamizi. Kuna lebo nyingi sana kubwa hapa Tanzania ambazo zinafanya vizuri na msanii akienda pale ni anatoka. Yeye mwenyewe msanii atake asitake kutoka au atake kutoka, ni lazima atatoka. Hapa tunazungumzia WCB, tunazungumzia Kings Music, lakini pia kuna lebo nyingine nyingi zaidi zinazidi kujitokeza. Lakini pia tukiachana na lebo, kuna watu ambao my managers wanaosimamia wasanii wao wenyewe personal, hawana lebo lakini wao wenyewe wamejitolea, wanasimamia wasanii vizuri kabisa. Unadhani Bright akienda kwenye management gani au akisimamiwa na mtu gani anaweza akaenda zaidi, like muziki wake ukawa unatoka kama mara ya kwanza? Tunahitaji maoni yako hapa chini kwenye comments. Maybe Bright anaweza akaja akaona na yeye akahisi labda nikienda kwa mtu fulani nitatoboa. So drop your comment hapa chini na tutaifuatilia sisi wenyewe. This is Recap kutoka hapa Lokoma TV. My name is Mr. Patrick, ndio utanipata hivyo Instagram, lakini pia unaweza kutupata Instagram kama Lokoma TV. Till next time, bye bye.